Hii kijana anaitwa Ruto na kitu inaenda kona kona, mumwambie, si ni namna hiyo? Si ni namna hiyo?
Hoya guys, back to our YouTube channel. Guys, kwa hii video kuna hizi events mbili ziliweza kutokea. Kuna event imekuwa upande wa Kisii na kuna event imetokea upande wa Nairobi County. So now William Ruto today alikuwa upande wa Nairobi County addressing residents na alitua pale kwa rally. And yesterday kulikuwa na Fred Matiang'i upande wa Kisii, and Fred Matiang'i, don't forget, pia alikuwa anahudhuria because kuna close allies wa William Ruto walikuwa pale. Na what I witnessed is that Wakenya washaerefuka, by the way, washaerefuka. Kitu ya kwanza, kuna kitu ilinishtua pale because even wazazi wa Gen Z walikuwa wanaimba Ruto must go. Si eti Gen Z peke yao, hao walikuwa up to mama mbogas na wazee wote walikuwa wanaimba Ruto must go. So they were showing Fred Matiang'i kwamba tumechoka na hii regime ya huyu mtu, so just come, jiforce uweze kuwini kitu na urule 2027. Na nikakwambia the only thing Fred Matiang'i ashafanya ni kwamba ame deliver information to William Ruto kwamba iwapo utanifungulia hizi cases za River Yala, then hadi mimi nitafungulia zile cases za kitambo. Unaona watu wangu, Chris Msando, Jacob Juma na kina Kenei Kipijon. So William Ruto atakuwa scared na ataachilia Fred Matiang'i via presidential seat. Unaona watu wangu? So number 2, kulikuwa na event today Nairobi, na William Ruto alikuwa anapokelewa kama king by the Gen Zs. And William Ruto himself, ukiangalia body language yake, then you are going to realize that William Ruto ashatambua he is a one-term president. Na asha realize ya kwamba hawa majamaa hawantaki, wananishangilia wakati ambapo na address important issues peke yake, and I want you to listen. Na kabla usikize guys, kuna pia hizi photos zina trend, Uhuru Kenyatta meeting Edwin Sifuna, and niko na hizo reasons I'm going to highlight to you. Utakuja kutambua ya kwamba even Raila Amolo Odinga saizi hana say. Raila Odinga hana usemi mbele ya Uhuru Kenyatta, mbele ya Wakenya. Uhuru Kenyatta shamdharau. So that's why unaona Uhuru Kenyatta ameamua he can just decide to use Edwin Sifuna to do what?
I'm going to highlight to you. So guys, and show me like video na nasema thanks kwa hiyo support yako always. Nyinyi ni watu wa nguvu, nyinyi ni watu wa power zaidi. Ninaendelea kurecognize hiyo support yenu. Na wale wageni ambao wanatazama kwa mara ya kwanza, please guys, kwa mioyo mikunjufu ensure mna subscribe pale chini ili tuwe familia kubwa tena zaidi. So guys, nilikuambia kwamba pale Nairobi William Ruto alikuwa anapokelewa style kaa hii. Sijui kama umeona vizuri guys. Kuna majamaa hapo, Gen Z walikuwa wametulia tu. Kuna majamaa wakatokea from nowhere, wakatokea huko nyuma, then they joined. Wenye waliingia pale wakaanza kuimba Ruto, Ruto, Ruto. And that's why entire crowd decided to sing Ruto. Unaona watu wangu, sijui kama umeona kitu kaa hiyo. And I can tell you for free that kila place William Ruto anaingia lazima wawe wamehongana tu. Hakuna shortcut. Lazima wawe wamehongana. And the moment za kuaddress, he was addressing about the housing projects. Sikiza.
Nairobi hamja. Mimi nimefika City leo na nimekuja hapa ili tuanzishe mradi wa affordable housing ya wananchi wa hapa Nairobi. Hapa tuko na ekari 40 na hapa tunataka kujenga nyumba 30,000. Elfu ngapi? Elfu ngapi? 30,000. Kwa sababu mimi niliwaeleza watu wa Nairobi, hii Nairobi tutamalizana na slums. Wale watu wanaishi kwa slums tutawapatia makao ya sawasawa. Mnanielewa jameni? Na ndio sababu hapa leo tumekuja katika 40 ambazo ziko hapa. Tunataka kujenga nyumba hapa ya social housing. Tunataka kujenga nyumba ya affordable housing. Na pia tunataka kuweka soko hapa. Na tuweke mahali ya commercial, mahali ya maduka na mambo mengine. Kwa sababu njia ya kubadilisha Kenya sio kwa maneno matupu, sio kwa fujo, sio kwa kisirani, sio kwa hasira, ni kwa miradi na mipango ya maendeleo. Nairobi hoye! Nairobi hoye! Wakati niliwaambia ya kwamba hii Kanairo tutaibadilisha kwa miradi na mipango ya maendeleo, watu wengine hawakuamini.
Watu ambao wataendelea kucheza na mali ya umma, mali ya wananchi, wajue siku zao zimehesabiwa na ni shida watapata. Tumesema ya kwamba kutoka sasa hatutaki kusikia mtu akitetea mwenzake ati mtu akiiba anasema ni kabila langu, ni dini yangu ambaye inadhulumiwa. Wewe uliiba peke yako, chukua msalaba yako peke yako. Au ni namna gani wenzangu? Na tumesema hiyo mali yote ambao watu wamechakua Tutahakikisha imerudishwa ndio itusaidie kujenga barabara na kupatia watu maji kulingana na vile tulikuwa tumepanga. Hii kijana anaitwa Ruto, unajua kila weekend anatanga tanga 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 kila pahali. Atakuwa anapitia hizi machorochoro, akiona kuna kitu inaenda kona kona, mumwambie. Si namna hiyo? Si namna hiyo? Tuhakikishe kazi ya wananchi imefanyika. Tumekubaliana? Ni wangapi wamesema tuache siasa twende kazi? Twende kazi.
You know guys, mimi nilikuwa najua William Ruto ni mtu ambaye mtu hawezi cheza na yeye. And the place imefika now, William Ruto will be a one-term president.
Let me also tell every police officer who wakes up early, puts their lives on the line to be able to secure our children, our families, and our nation, that as you do that, we will equally, and we are equally obligated to make sure that we secure your families, your children, and yourself. And the government of Kenya and myself as president, I will make sure that in the discharge of your duties, every security officer is equally secured by the people of Kenya. We cannot have a country where criminals are running after police officers, where police officers are fleeing because their lives are in danger. If the life of a police officer is in danger, then whose life is safe? The moment we allow the life of a police officer who is supposed to secure our children and our families to be in danger, then our children and families and nation is not safe. Let's just put it that way. And therefore, we have a responsibility and an obligation to make sure that those who secure our families, children, and nation are secure themselves. Yes, you cannot secure others if you are not safe. And for our men and women in uniform to be safe, we must give them the equipment for them to be safe so that they can secure our nation, our families, our properties, and our children.
So now, unajua William Ruto amemake your statement today because alirealize alifanya blunder 24th of June kabla ya Gen Z's protest 25th of June. William Ruto alimake a statement telling us that yeye anapeana 100% support to police officers. Unaona watu wangu, and that's why I'm sure Kenyans walijam, and 25th of June ataendelea kublame Rigathi Gachagua, but wa Kenya walikuwa wamechomoka wenyewe ku make sure wanatimiza ombi lao na wanataka kuwashame William Ruto kwa yale mazungumzo yake, because alikuwa anapeana mamlaka yote wana polisi wa deal na wa Kenya. Unaona watu wangu, wa deal na wa Kenya. And that's why Kenyans decided to come out wakiwa na hasira zaidi. Unaona guys? So now I want to tell you that kuna hii photo ina trend ya Uhuru Muigai Kenyatta and Edwin Sifuna. And you know guys, now Uhuru Kenyatta hataki kuonekana kwamba ako nyuma ya Fred Matiang'i. Hataki kuonekana. He's trying to use his level base to make sure anapeana Fred Matiang'i full support financially, in terms of numbers and upande wa mountain. Uhuru Muigai Kenyatta is going to back up Fred Matiang'i. Unaona watu wangu, and don't Don't forget Fred Matiang'i anaenda kutumia hiyo chama ya Jubilee Party. So now Edwin Sifuna is a general secretary wa UDA, wa ODM party I mean. Then now Uhuru Kenyatta ameona the only person ako wise ndani ya hiyo broad based government naweza zungumza naye ni make sure namtumia kuconvince Fred Matiang'i ni Edwin Sifuna, because ukiangalia Edwin Sifuna ako against government. Edwin Sifuna is from Western, and Edwin Sifuna, don't forget, alituambia kwamba pia ameanza kutafuta na mambo ya cousins. Unaona guys? So upande wa Western, William Ruto, Uhuru Kenyatta anaweza tumia Edwin Sifuna ku make sure ana mobilize upande wa Western for Fred Okengo Matiang'i. And in fact anaweza tumia Fred Matiang'i, in fact anaweza tumia Edwin Sifuna pia bado kuconvince huyu Governor Natembeya, ili Governor Natembeya pia make sure na mobilize upande wa Western. Number 2, utakuja kuona kwamba Uhuru Kenyatta is trying to have a communication with Edwin Sifuna kwamba usionyeshe ama jamaa you want to exit, endelea kuwa pale ndani so that ile wakati inafika 2026 then you exit broad-based government. Even if Raila Odinga exit, make sure una exit sasa so that muachanishe William Ruto kwa mataa. Unaona watu wangu, because unajua saizi William Ruto amejam, he is angry and bitter now baada ya Gen Z kufanya protesting. Unaona watu wangu, so now anataka ku make sure anatuliza, anatumia maybe Edwin Sifuna atulize makali ya broad based government. Unaona watu wangu, so mambo yamechemuka mbaya tena zaidi. Kwa hivyo guys, allow me to end from there. Your tools tutakuwa niambia kwenye comment section.